Mwana.
Wanamkana nani?
Mwana.
Ndio wanakuwa nani? Na kama nyinyi si makafiri, naomba mtuambie manabii gani waliotumwa na Mungu wamewahi sema Mungu hana mwana?
Makafiri.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Sijui kwa nini mada ya leo inawapa wasiwasi. Sijui mnaogopa nini? Wakati mdomo yenu imejaa tu kutaja watu makafiri. Kwa nini muogope? Na mnatuita makafiri? Hii vitabu nataka nigawie watu kadhaa Waislamu, niwapee bure. Na kitabu hiki ni mimi nimekiandika nikiwa na mwenzangu anaitwa Jafari Masawe kutoka kule Tanzania. Kwa hivyo naomba nikupee tu, alafu wagawie wale watapata, na Wakristo wamewanunulia, mwende mkasome. Haya, asanti. Unajua haya.
Leta gunia. Leta gunia.
Haya basi, na mbarikiwe kwa kuvipokea hizo vitabu kwa njia nzuri. Naomba sasa unianzie muda wangu. Kati ya Waislamu na Wakristo ni akina nani makafiri? Hiyo ndiyo mada. Lakini kuna baadhi ya watu wanadhani kuitwa kafiri ni kutukanwa. Lakini kuitwa kafiri si kutukanwa, ni sifa. Ni sifa ya watu walio na sifa hiyo ndio wanaitwa makafiri. Na neno kafiri au neno makafiri halijaanza kutumika wakati wa Muhammadi ama wakati wa Qur'ani. Neno kafiri limekuwa likitumika ndani ya Biblia tena zamani wakati wa akina Nehemia. Na kafiri ni nani na ni nini maana ya kafiri? Ili niseme Waislamu ni makafiri, nisije nikawawekelea. Kama makafiri walikuwepo wakati wa Nehemia. Neno makafiri liko ndani ya Biblia. Kwa hivyo huwezi kunizuia kueleza watu kuhusu makafiri wakati Biblia imewataja kabla ya Uislamu, kabla ya Muhammadi, kabla ya Qur'ani. Sasa katika Yuda 1 mstari wa 4, soma tusikie.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Watu waliojiingiza kwa siri,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
nani? Makafiri. Maliza. Na nani? Wameitwaje hapo?
Makafiri, makafiri.
Wameitwaje hapo? Haya, mstari wa 3 hapo hapo.
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani, muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Ndio. Aha. Ndio. Mfanyaje? Mwishe nini? Ndio. Kwa hivyo makafiri wanapatikana wale wanaopinga imani tuliyokabidhiwa, wanaopinga imani yetu, hao ndio makafiri. Kwa hivyo neno kafiri ni wanaopinga imani iliyotangulia ya Mungu, hao ndio makafiri. Kwa hivyo kafiri ni mpingaji. Dajali, Masihi Dajali ni mpinga Kristo, ni kafiri. Anapinga nani? Kristo. Huyo ni kafiri. Tumekubaliana? Basi sasa ninataka sasa niingie, kwa nini Waislamu wawe makafiri mpaka wawe wanapinga? Na ili wapinge lazima kuwe na kauli tangulizi. Kwa hivyo sasa tunaulizana, kati ya Waislamu na Wakristo waliotangulia wengine ni akina nani? Maana kama mlitangulia tukaje nyuma tukawapinga, sisi ni makafiri. Lakini kama tulitangulia mkaja nyuma kutupinga, nyinyi ni makafiri. Somaji, Naomba unisaidie hiyo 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 Lulu Marijani hadi ukurasa wa 54.
Mwalimu, Inasema Khadija radhiallahu anha akaondoka naye mpaka wakafika kwa Warak ibn Wafiri.
Inasemaje? Twende. Wakafika kwa Waraka. Hapa tunaambiwa kisa cha Mtume Muhammad kutoka kwa pango. Kutoka kwa pango anaenda kwa Hadija, Hadija anaenda kwa Waraka. Twende.
Ibn Asad Ibn Abdul Uzza, mtoto wa ami yake Khadija, na alikuwa ni mtu aliyeingia katika Ukristo
Ndio. Maliza. Twende. Huyo Waraka alikuwa ameingia Ukristo
kabla ya Uislamu,
Kwa hivyo Ukristo uko kabla ya nini?
ya Uislamu.
Kwanza hiyo ieleweke. Funika sasa hiyo. Hiyo ni hadithi ambayo inakubalika. Kujeni muipinge. Sasa naigaka kwenye Qur'ani. Kwenye Qur'ani naomba unisaidie. Mimi kwanza nataka nijue tu Wakristo walitangulia Waislamu. Sasa halafu nijue imani ya Wakristo kama Waislamu wanapinga, kama Waislamu wanapinga imani ya Wakristo na ndio walitangulia, basi nyinyi ni makafiri, mruke juu mwauke chini. Msomaji, umefika, nisaidie Qur'ani hii ya baruani hii, saidie ya baruani 16:25 inasemaje?
Mwalimu, ndio. Ndio. Inasema najadiliana na watu wa dini zilizotangulia.
Sasa hiyo ni nataka usome kwenye commentary sasa.
Ndio.
Inasemaje?
Najadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia,
Twende. Qur'ani inasema Waislamu wajadiliane na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia. Ndio.
yani Mayahudi na Wakristo.
Na kwa hivyo Wayahudi na Wakristo wanatumia nini?
Biblia zilitangulia,
Na dini zao zilifanyaje? Haya, nisaidie Qur'ani 62 mstari wa 3.
na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi, nao ndio sisi, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma.
Walio nao nani? Nani? Ndio. Kwa hivyo Wakristo walifanyaje?
Walitangulia, wakakuja nyuma, wakapinga waliotangulia.
Waislamu wakafanyaje? Wakapinga nani? Na wapingaji wanaitwaje? Kwa hivyo hao watu waniangalia ni nani?
Makafiri, makafiri.
Wanapinga nini sasa? Waraka wa kwanza Yohana 5:4 hadi 5.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu, hiyo imani yetu.
Twende. Ndiyo. Maliza. Aha. Kumbe tuna imani.
Yetu.
Wale wanapinga imani yetu ndio nani?
Makafiri, makafiri, imani yetu.
Ndio nani? Wanaopinga ayateremka.
Na mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye, isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu, Yesu ni mwana wa Mungu,
Ndio. Nani? Ni nani? Ni nani? Kwa hivyo imani yetu ni Yesu ni nani?
mwana wa Mungu.
Waislamu wanapinga ama hawapingi?
Wanapinga.
Nisaidie Qur'ani 6:101.
Inasema
Ukafiri wenu umepatikana Waislamu.
yeye ndiye muumba mbingu na ardhi, inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Twende. Awe hai na imani yetu Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu
Na Waislamu wanapinga Mungu hana, na imani yetu ilitangulia, wakaja kufanyaje?
hana mwana, ilitangulia, wakaja kupinga makafiri.
Hawa ni si unaona hata hakuna vita, si unaona wameshaelewa. Na mlikuwa mnababaika hapo ati oh, itakuwa ni matusi, matusi gani? Unaona ni simple. Itakuwa ni simple. Simple. Yaani imeeleweka, imeingia. Nyinyi ni makafiri kwa sababu mnapinga imani yetu. Msomaji, sasa naingia.
Mwalimu,
Nisaidie Yohana 10:36.
inasema je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Je, yeye Baba alimtakasa?
akamtuma ulimwenguni, nyinyi munamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi mimi ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu, mwana wa Mungu.
Ndio. Unafanyaje? Kwa nini? Nani? Ati nani? Kwa hivyo Yesu alisema mimi. Qur'ani inasema Yesu si. Qur'ani inapinga nani?
Kauli tangulizi
Inapinga Yesu alitangulia kusema nani?
kuwa mwana wa Mungu, kuwa yeye ni mwana wa Mungu, ikaja kupinga
Qur'ani ikaja kufanyaje? Yesu na Qur'ani, nani alitangulia?
Yesu Kristo, yeye ni mwana wa Mungu, ikaja kupinga
Akatangulia kusemaje? Qur'ani ikaja kufanyaje? Kwa hivyo Qur'ani na wanaotumia Qur'ani ni simple as that.
makafiri.
Si ati ilikuwa kesi kubwa.
Ilikuwa kesi kidogo. Mshaelewa nyinyi makafiri? Msomaji, tushaelewa ya kwamba hawa watu ni makafiri.
Mwalimu, makafiri, makafiri
Hawa watu ni makafiri, ni wapingaji imani iliyofanyaje? Sasa mimi naomba leo, sikilizeni, kama kunaye nabii katika manabii wote mko nao, manabii 124,000, kuna nabii amewahi kusema Mungu hana mwana.
iliyotangulia,
Mkitoa nabii kado na Muhammadi na Korani yake, leo nakuwa Muislamu today. Wachana ile huyu alitoa siku ile kitabu cha Mhubiri 4:8. Kuja toa leo. Leo nimekuambia mapema, kuja itoe hiyo. Hakuna maana manabii wote hawakuwa makafiri, hawakupinga imani yetu, lakini Waislamu wanapinga kauli kauli, na Wakristo walifanyaje?
tangulizi, tangulizi, walitangulia wa vitabu wakaja nyuma, tangulizi.
Kwa mujibu wa vitabu, Waislamu wakaja kupinga kauli tangulizi. Sasa soma Yuda 1:3, rudia na ulimalizia mstari wa 4, alafu nikae hapa nikunywe maji polepole nikigojea kurudi nyuma ya mwalimu atakayefuata akule msumari wa inchi 9, lakini najua hizi hoja hapangui, hawezi, labda akuje na madoido madoido ile ya anuali.
Wapenzi,
Soma hiyo ehe.
wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Safi, ndio, aha, ndio, kufanyaje? Hey, ndio, aha. Kwa hivyo tunashindania nini?
Imani, imani
Tunashindania nini? Ili ushindane, siku na yule anashindana naye.
ndiyo.
Mstari wa 4.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri.
Hey, hey, watu hey, nani ndio tunapigana na tukitetea imani yetu.
Tunapingana nao imani yetu.
Kwa hivyo ni Waislamu, si wengine. Nyinyi ndio tutapambana na nyinyi mpaka kieleweke.
Asante. Umetumia muda wako dakika 15. Inna lillahi.
Wa inna ilayhi rajiun.
Swali Anwar, dakika 15 zako, uwanja ni wako. Umesikia hakuna hoja nzito sana imelete, amekwambia ndani. Hebu tembea hizo viwanja, ukianza na vita.
Haya, Waislamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yehova matatani fike kule. Waislamu, takbir.
Allahu akbar.
Nimemsikiza rafiki yangu, ndugu yangu katika binadamu, dakika 15 nikisubiri mahali moja, hata kwa gazeti inayosema Waislamu ni makafiri, sijasikia. Lakini alikimbia Qur'ani na akakimbia Biblia, akaenda kwa Alulu wal Marjan. Kwa kuwa alitoka nje ya vitabu vya Mwenyezi Mungu, akakimbilia vitabu vya pembeni, akawacha maneno ya Mwenyezi Mungu, akaenda nje. Vile vile na mimi nitatoka kidogo nje nisikie vitabu vya nje pia vinasemaje. Kwa akili yake yeye, tukimjudge kupitia maneno yake na fikira yake, Alulu wal Marjan sio Biblia, wala hawakiamini kuwa ni maneno ya Mungu. Ilikuwa inatakikana athibitishe kwa Waislamu ni makafiri kupitia Biblia yake, kwa sababu Biblia ndiyo yenye kuhukumu Wakristo namna wanavyoamini wao.
Biblia
Wakienda kanisani hawatumii Qur'ani. Kwa kuwa aliamua sasa kutafuta haki nje ya vitabu ambavyo viko juu ya meza, basi nisomee hiyo Yehova Matatani ukurasa ambaye nimekuwekea alama hapo
ukurasa
198, 198.
inasema nini?
198 hapo, soma kidogo, tunagusa na bip, kisha nikisonga mbele sasa ndo nianze mada.
Inasema nini?
Inasemaje?
Wakristo,
Sikiliza sasa, wametajwa kabisa, hawa hawakuelezwa ati nini.
Wakristo, Wakristo,
Hebu ndacha, sikiliza vizuri hapo.
Wakristo hawa wenye kuamini kuwa Ukristo kama dini
Ehe, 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 eh. Huyu anaamini Ukristo ni kama dini. Jana alisema ni dini, akasema leo ataleta aya Ukristo ni dini. Alitoa?
hakutoa.
Hakutoa. Sasa mwenye kuamini hivyo inasemaje?
Wakristo hawa wenye kuamini kuwa Ukristo kama dini ni makafiri, ni makafiri, ni makafiri, ni makafiri, washirikina tena, Washirikina tena.
Wakristo hawa kina Ndacha. Ehe, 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 ati nini? Ati nini? Endelea sasa. Ehe, Ati nini? Kumbe ni kafir bin mushrik. Sasa hatuna tatizo sisi. Hatuna tatizo. So leta maneno kama hayo hata kwa gazeti leta. Tuna shida sisi? Hatuna. Sasa tunaingia ndani ya Qur'ani sasa. Je, Mwenyezi Mungu tunamuuliza Ahlul Kitab, hawa wanaitwa Ahlul Kitab baadhi yao. Je, wako makafiri? 205. Huyu Ndacha ambaye anasema yeye ni Nasara, ni Mkristo. Qur'ani nayo inasemaje? Kitabu ya pembeni imesema Wakristo ni makafiri, hatuna tatizo, lakini wakafiri wazuri hawa hawana tatizo, si wale wabaya. Hawa ni wale soft wazuri sana, wakiona haki wanasilimu, sio kama wale atheist ambao wakiona haki wanakataa. You are very nice. Ni Wakristo ambayo ni better option kidogo, yani kuliko ukilinganisha na wale atheist. Soma hiyo sasa, hawa wazuri
Sura ya pili aya kangamani 105 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
105 inasemaje?
105 inasema hawapendi.
Ehe, sikiliza vizuri. Sura ya pili, Suratul Baqara aya 105 inasemaje?
105 inasema hawapendi waliokufuru
Ehe, hawapendi waliokufuru miongoni, ehe, nani na nani?
miongoni mwa watu waliopewa kitabu, nao
Nao,
ni Mayahudi na Manasara.
ehe, wa kwanza ni Mayahudi na Wakristo. Kwa hivyo waliokufuru katika Ahlul Kitab ni wawili, Mayahudi na Wakristo. Baadhi yao wamekufuru. Wamekufuru kwa namna gani? Kwanza, nini maana ya kukufuru? Ukisikia neno kafiri maana yake nini? Ametoa maelezo nje ya Qur'ani. Mimi nakuelezea maana ya kafiri kwa mujibu wa Qur'ani, sura 25 aya 55, maana ya neno kafiri. Sasa tuende tuangalie, je, Waislamu wanaweza kuwa makafiri?
25
Hawawezi Waislamu.
25 aya kangamani 55 inasema audhu billahi minash shaitani rajim.
55. Sikiliza maana ya mtu kuwa kafiri.
Na wanayaabudu
Ehe,
kinyume cha Mwenyezi Mungu yasiyofaa
ehe, ehe, wanaabudu kinyume cha Mwenyezi Mungu yasiyofaa wala yasiyowadhuru.
wala yasiyowadhuru. Na
Kafiri sasa, ehe,
kafiri ni mwenye kwenda kinyume na Mola wake.
ehe, na nani? Oh, kafiri ni mwenye kwenda kinyume. Mungu akisema barabara ni hii, yeye anaenda opposite. Maana yake anapinga Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana akasoma Yuda 1:4. Hiyo Yuda 1:4 tunaifanyia ukarabati. Je, Wakristo wataingia ndani au hawatoingia? Sasa tuende tuwaulize Waislamu nao kama wataingia huko. Yuda 1:4 niifanyie operation. Soma hiyo.
Yuda 1:4 inasema nini?
Kisha subiri. Kama vile walivyokuwa waumini zamani, pia makafiri wanaweza kuwa walikuwepo zamani. Yeye anasema walikuwepo zamani. Kwa kuwa mulikuwepo zamani, je, huko zamani mulikuwa mmeondoka? Tutauliza Qur'ani, huko zamani mlipokuwa, labda mnasema mlikuwepo zamani, sawa. Kwani ukafiri ulianza leo? Si ulikuwepo tangu zamani?
Naam.
Unaona sasa, so kwa kuwa mulitangulia, je, mulitangulia katika haki au mulitangulia katika ukafiri? Kwa maelezo yake anasema Wakristo wamewatangulia Waislamu. Sawa, mumetangulia kwa imani yenu. Je, mulitangulia katika ukafiri au mulitangulia katika imani? Ulikuwa unafaa ubainishe. Hata Iblisi alitangulia. Iblisi ni muumini. Soma ya kwanza.
Yuda 1:4 inasema nini?
Inasemaje?
Kwa
Sikiliza sana, ifanyie ukarabati Ndacha. Hiyo ni Biblia yako. Kwa maana ehe, ehe, kuna watu walijiingiza kwa siri, hawana identity.
maana kuna watu waliojiingiza kwa siri.
Hakuna mahali inasema Ukristo ni dini. Kama hamkujiingiza kwa siri, wapi aya inasema Ukristo ni dini? Mkikosa tu nyinyi ni wale waliojiingiza kwa siri. Mbona sisi tunayo Uislamu dini? Soma, endelea sasa.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Ehe, kuna watu walijiingiza kwa siri,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
kuna watu waliandikiwa tangu zamani hukumu hii.
makafiri, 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 mabadilio neema ya Mungu wetu.
Ati nini? Ehe, naam, wanabadili neema ya Mungu. Swali, wanabadili neema ya Mungu vipi? Hukueleza, mimi nitaeleza. Wanakufuru kwa sababu walibadili neema ya Mungu. Walibadili aje? 1:23 Warumi. Bwana, nafikiri hatujui sisi. Mbona hukuingia huko na Biblia ni yako?
Walibadili neema ya Mungu wakakufuru. Sasa walibadili aje? Ndio tunauliza Biblia ituambie. Soma hiyo 1:23.
1:23 inasema nini?
Sikiliza namna mlivyobadili neema ya Mungu mkakufuru, mkawa miongoni mwa makafiri. Tunawaambieni rudini sasa, msiingie huko, tokeni huko. Soma sasa.
Inasema nini?
Ehe, unaona sasa inarudiwa pale pale, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu
Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu.
Je, nyinyi hamkusema Yesu ambaye ana sura ya binadamu ni Mungu? Hamkusema? Si hao ndio walibadili neema ya Mungu kutoka katika utukufu wake wakaipeleka katika sura ya binadamu?
Naam.
Nyinyi ndio mlisema Yesu binadamu ni Mungu, tena ni Mungu katika utatu. Mkasema kule mbinguni kuna watatu wanashuhudia, kwa mujibu wa waraka wa kwanza wa Yohana 5:8. Enda 25, endelea hiyo hiyo. 1:23, enda 25 sasa.
Warumi.
Hiyo, umesoma 23, enda 25 sasa.
Na inasema nini?
Inasemaje?
25.
Ehe.
Kwa
Kwa maana
maana walibadili kweli ya Mungu
walibadilisha hawa Wakristo ile kweli ya Mungu kuwa wakaifanya ni uongo.
kuwa uongo,
Ndio maana ikaandikwa katika Biblia, na hapo nao waliolala katika Kristo wamefanyaje?
wamepotea.
Wamepotea. Kwa maana watatokea makristo wa uongo. Mulibadilisha neema ya Mungu ile ukweli mkaifanya uongo. Endelea.
Inaendelea kisema nini?
Ehe.
Wakakisujudia kiumbe
Wakakisujudia kiumbe ambaye ni Yesu
na kukiabudu badala ya kumuumba
na kukiabudu badala ya Mwenyezi Mungu. Je, Yesu ni kiumbe si kiumbe? Naam, Yesu ni kiumbe kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaeleza akasema, inna masih Isa ibn Maryam rasulullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu faaminu billahi wa rasulihi wa la taqulu, wacheni kusema utatu, hiyo ndio ukafiri.
Rasulullah. Alqaha ila Maryam wa ruhun min wa rasuli thalatha.
Sasa nathibitisha hawa Wakristo waliokuwepo zamani, je, walikuwa katika haki? Tano, tutasoma kitabu cha Matendo 11:26, tunairudia. Anzia Qur'ani kwanza. Zamani tunaenda huko zamani.
Sura ngapi?
5:77 kwanza.
5:70 inasema baada ya billahi minash shaitani rajim.
Ehe.
5 aya yake 77.
Soma. Sikiliza sandache hiyo aya.
Sema enye watu wa kitabu,
Ehe. Enyi watu wa kitabu,
msipindukie mipaka katika dini yenu bila haki,
msipindukie mipaka katika dini yenu bila haki, wala
wala msifuate matamanio ya watu
msifuate matamanio ya watu
waliokwisha potea toka zamani,
waliokwisha potea toka zamani. Kina nani hao?
nao ndio hao wanavyoni wenu
Nao ndio hao wanavyoni wenu, hao ndio walipotea zamani.
na kawapoteza wengi.
Nyinyi okay, sasa wakifuata wale vioni vyao watakuwa wanasema aje ndo wakufuru. Qur'ani 9:30.
9 aya yake 30
Waqalat al-yahud,
inasema maneno Uzair ibn Allah, Masih ibn Allah.
hapana, waqalat al-yahud Uzair ibn Allah, waqalat an-nasara. Soma sasa, sawa kabisa.
Inasema maneno baada billahi minash shaitani rajim. Na Mayahudi wanasema Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu, na Wakristo wanasema, na Wakristo wanasema, na Wakristo wanasema,
Inasemaje? Mayahudi wanasemaje? Endelea sasa, rudia tena. Rudia tena. Amesimama anasikiliza vizuri, rudia tena.
na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mwenyezi Mungu.
Wanasema aje? Kwa kuwa wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Endelea sasa.
Haya ndio wasemayo kwa vinywa vyao pasi na kuyapima, wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
Endelea. Endelea. Wanayaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao. Ukiiga aliyekufuru kabla yako, wewe utakuwa nani? Ukiiga maneno ya mtu aliyekufuru kabla yako, wewe unakuwa nani? Njoo jibu hizo haya. Sasa ndio anaanza kupiga masimu. Utapigia tu mchungaji wako SDA, hatuna tatizo sisi. Sasa mimi narudi sasa. Narudi. Muislamu ni nani na ako na nini? Qur'ani 48 aya ya 4 inasema
Yeye ndiye aliyeteremsha utulivu katika nyoyo za Waislamu ili waongezeke imani juu ya imani yao.
Oh, Waislamu ni watu wenye imani. Nipe aya moja inasema Wakristo wameamini. Hakuna. Walioamini ni Waislamu na Mwenyezi Mungu anawazidishia imani.
Kwa kuwa sisi ni Waislamu, opposite yetu ni kina nani? Qur'ani 64:2.
64 2 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
2. Ehe.
64 mstari wa 2 inasema yeye Yeye ndiye aliyekuumbeni nyote,
Inasemaje? Ehe. Yeye. Ehe. Allah ndo alituumba sisi sote,
na wengine wenu ni makafiri,
katika hii umma wengine ni makafiri,
na wengine wenu ni makafiri, na wengine wenu ni Waislamu.
Ehe. Kumbe grupu katika hii umma ni ngapi?
Wawili,
Waislamu na Hebu Waislamu mkono juu.
makafiri.
Haya, chini. Automatically wale hawajainua ni Ushaelewa hiyo story, imeisha hiyo, tumemaliza.
makafiri.
So ukitaka kutoka huko rudi upande huu, ndio utakuwa wewe si nani, si katika waliokufuru. Naongeza haya pili 11:24 Qurani. Makundi ni ngapi?
Mawili.
Mbili. Ni aidha uwe muslim or kafir, bas, hakuna ya tatu. Soma hiyo 11:24.
Inasema mani baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe.
Hali ya makundi mawili
Ehe. Hali ya makundi mawili
haya ya Waislamu
haya ya Waislamu na makafiri.
na makafiri Wawili.
Kundi ni ngapi? Mbili tu. Qur'ani imetaja kundi ni ngapi?
Mawili.
Mbili. Swali, wewe uko katika kundi gani katika hizi mbili? Mimi ni nani?
Muislamu.
Hebu Waislamu mkono juu. Takbir!
Allahu akbar.
Hiyo ndio kundi ya Waislamu, iliyobakia wanajua wenyewe. Sasa atakuja kutoa 3:11 na ifanyie operation sasa. Kabla afike huko, nisomee 3:100 Qur'ani.
3 aya yake ngapi mwalimu?
100.
100 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ama 208, soma 208 ndio twende 3:11.
2
Dakika moja namalizia 208.
108 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Sikiliza hiyo 3:11 ndio nabomoa kabisa kabla afike akose mahali ya kupita. So, je, yeye je,
Je, je, nyinyi makafiri wa umma huu
nyinyi makafiri wa umma huu
mnataka kumuuliza mtume wenu
mnataka kumuuliza Mtume Muhammad,
kama alivyouliza Musa zamani na anayebadilisha Uislamu kuwa ukafiri?
Endelea. Oh, kumbe katika ummati Muhammad kuna makafiri na kuna Waislamu. 3:11 Qur'ani, namalizia nazika. Kwa hivyo katika hii umma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamegawanyika makundi mawili, kuna makafiri na kuna Waislamu.
3:11.
Na yeye ni katika ummati Muhammad, atueleze yuko katika kundi gani katika hizi mbili. Soma hiyo inasemaje?
3:11 Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Ehe,
Mwendo wa hao makafiri
mwendo wa hao makafiri
wa umma wako Nabii Muhammad
wa umma wako Nabii Muhammad
ni sawa na mwenendo wa watu wa Firauni.
ni kama sawa na mwendo wa watu wa Firauni. Swali, wewe mwenendo wako ni sawa na makafiri wa umma huu ambao wanawaiga wale makafiri wa wakati wa umma wa Musa, au wewe uko katika upande wa Waislamu munamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sasa yeye ako, kwanza tuambie ako katika umma gani? Na katika hii umma iko vikundi viwili, Waislamu na makafiri. Atueleze ako upande gani? Short and clear. Waislamu takbir. Dakika yangu imeisha. Akuje.
Haya, umechukua dakika 15 na 40 na sekendi 46 na sekendi I mean dakika 15 sekendi 43 na nukta 66. Kwa hivyo mwalimu nitakayempandisha mimi mwadilifu tu, ninafanya uadilifu, na nilisema siongezi. Mimi ni mwenyekiti, ni msikilizaji. Maadamu walimu wako na wanatubeba, basi sina haja ya kuzungumza, sina haja ya kuzungumza, sina haja ya kupunguza, sina haja ya kuongeza. Ndacha, nitakupatia dakika 11. Mwalimu, angalia dakika amechukua hizo, na mimi nitafanya uadilifu, nitakupa dakika 11.
Haya, isipokuwa ni vile watu huwa wanapenda ushabiki. Mimi kwangu kwa kweli, kwa kusema ukweli, nilikuwa natarajia mwalimu wa Kiislamu anaweza akanijibu kile ambacho nilihoji, lakini kile alifanya, alikuja na kitabu cha Pasta Mkorofi ati Yehova Matatani, akasoma. Na sababu ya kusoma Yehova Matatani, kwa sababu mimi nilisoma kitabu kinaitwa Alulu Almarjani. Naomba.
Nisomee Alulu Almarijani kwa gozi, kwa gozi tu hapo chini inasemaje?
Inasema Al-Lu'lu'u wal Marjani, mkusanyiko wa hadithi
Ndio mkusanyiko wa hadithi
walizokubaliana
walizokubaliana Al-Bukhari.
Al-Bukhari na Muslimu,
Sasa sijui Muislamu gani anakataa hadithi ya Bukhari na ya Muslim, lakini sisi kitabu cha Yehova Matatani ama amesema kinaitwaje?
yani muttafaqun alayhi, eti kitabu cha pembeni
Yehova Matatani? Hapana, kile alichokisoma kinaitwaje? Yehova Matatani.
Yehova Matatani.
Sasa kitabu chenyewe sisi hatujui hata ametoa wapi, ni cha nani, ni cha kanisa gani, kinapatikana maktaba gani? Si Biblia, si kitabu cha Wakristo. Mimi nimesoma hadithi ya Mtume na Qur'an, sijachukua kitabu huko barabarani nikaja kuwasomea. Sasa nikahoji na amekubali. Wacha nikupiga kelele bwana. Mimi nikikaa pale unasikia kama naongea. Wewe nyamaza bwana. Na mjifunze hivyo. Jifunze kuwa mwalimu uliohitimu. Kaa kusikiliza. Mimi huwezi ona nikiongea ukiongea. Sasa nikawa nimehoji na akakubaliana hoja yangu ya kwamba makafiri ni wale wapingao Mwenyezi Mungu. Sasa niligoja aje aseme Wakristo walipinga imani gani iliyotangulia, akakubali wao wamekuja nyuma, amekubali. Lakini akasema Wakristo walitangulia, lakini wakasema walitangulia hawakuwa na imani ya kweli. Nilitoa hadithi ya Mtume kwamba Muhammadi kutoka kwa pango aliambiwa aliyemtokea kwa pango ni malaika Gabrieli, aliambiwa na Mkristo anaitwa Waraka, nyote mnajua. Sasa aliambiwa na mtu ambaye si wa kweli kwamba ametokewa na malaika kwa pango. Nikasoma aya ya kwamba Wakristo walitangulia Waislamu, na walipotangulia Waislamu ndio waliokutana Muhammadi kutoka kwa pango. Sasa nikauliza, imani yetu sisi, Yesu alitangulia akasema mimi ni mwana wa Mungu. Nikahoji, katika manabii wote mlio nao isipokuwa Muhammadi na Qurani yake, kuna nabii amewahi sema Mungu hana mwana? Hajatoa. Akatoa Qurani 9:30. Wayahudi wanamuita Ezra ni mwana wa Mungu na Wakristo wanamuita Yesu mwana wa Mungu. Sasa nikauliza, hawa Wayahudi walipomuita Ezra kuwa ni mwana wa Mungu, kuna nabii amewahi kupinga? Sasa kwa nini leo Waislamu peke yenu ndio mnayepinga Mungu hana mwana? Tupeni nabii yoyote amewahi pinga isipokuwa nyinyi na Qurani, na hapo ndio mnakuwa makafiri. Jibuni hiyo, jibuni hiyo, jibuni hiyo ya kwamba imani yetu. Msomaji, naomba urudie Yuda 1:3.
Mwalimu, inasema
Alisoma nusu alafu akaiacha. Soma ile.
wapenzi, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio. Maliza. Hukumu nani? Ndio. Maliza. Hey. Na nani? Kwa hivyo makafiri wanamkana aliye peke yake na wanamkana nani?
Mola Bwana wetu Yesu Kristo.
Waraka wa kwanza Yohana 4:14. Tujue aliye peke yake Mola ni nani na Bwana wetu Yesu Kristo ni nani ambaye mnapinga. Leo mmekuja na mzee. Kwanza huyu ndio nataka huyu. Mnamuita ati huyu huyu huyu. Unaona huyu? Na kuhurumia vile umefitika mguu. Saa hii inaweza kukuacha. Lakini ukipona, soma hiyo
Hii inasema na sisi tumeona na kushuhudia
Ndio. Na sisi tumeona na kushuhudia ndio kuwa.
ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu.
Kwa hivyo aliyo peke yake Mola anaitwaje?
Anaitwa Baba,
Na Bwana wetu Yesu Kristo anaitwaje?
Mwana wa Baba.
Hawa wanakubali Mungu ni Baba, wanakubali Yesu ni mwanawe.
Hawakubali, hawakubali Waislamu.
Kwa hivyo makafiri ni akina nani? Wanamkana aliye peke yake anaitwa Baba, na mwanawe anaitwaje?
Mola Baba Yesu Kristo
Wanakana Mola na wanakama nani?
Baba
Wanakana Mola na wanamkana nani?
Mwana Mwana.
Wanamkana nani?
Ndio wanakuwa nani? Na kama nyinyi si makafiri, naomba mtuambie manabii gani waliotumwa na Mungu wamewahi sema Mungu hana mwana?
Makafiri.
Msomaji, Methali 34.
Mwalimu, Methali 30 mstari wake ni wa 4
Huyo ni Suleimani. Suleimani hawezi kuwa Muislamu, maana Suleimani anasemaje?
inasema hivi,
Hizo hoja unasoma anwali hizo ni hoja zimepitwa na wakati. Hata mimi nikusomee 3:11 Qur'an. Mimi oh, sahau. Soma hiyo.
inasema hivi: ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini?
Inasemaje? Twende.
Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake?
Maliza.
Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake? Ni nani aliyefunga maji ndani ya nguo yake?
Twende.
Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi?
Maliza. Ehe.
Jina lake ni nani? Na ni nani jina la mwanawe?
Twende. Kwa hivyo Mungu ana jina na mwana.
Ana jina na mwanawe.
Kwa hivyo Suleimani anajua kuna nani na kuna nani.
Kuna Mungu na kuna mwana wa Mungu.
Hawa wanakataa mwana wa nani?
Mwana wa Mungu makafiri.
Hawa ni makafiri. Na kama nyinyi si makafiri, tuambieni ni nabii yupi katika manabii mlio nao 124,000 isipokuwa Muhammadi na Qur'ani amewahi sema Mungu hana mwana? Nyinyi mnakuwa makafiri kwa kupinga hiyo. Hakuna nabii amewahi pinga. Msomaji, niulize Ayubu.
Mwalimu,
Ayubu 38:7.
Ayubu 38 mstari wake ni wa 7.
Wewe angalia vile wanahangaika, angalia tu. Unaona fikiri kuna amani hapa? Na tena kalamu na karatasi. Alafu anakuambia mwalimu, mwalimu anaweza weka haya. Unaandika. Wewe naye umefika hiyo. Soma hiyo. Twende.
Hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu, wana wote wa Mungu.
Twende. Atawana wa nani? Kwa hivyo Ayubu anasema Mungu ana.
Ana wana,
Ayubu anasema Mungu ana.
ana wana, hana mwana, hana mwana.
Waislamu anasema Mungu ana. Hana. Ayubu, Suleimani, Yesu,
Anasema Mungu ana wana, anasema Mungu ana mwana. Amesema yeye ni mwana wa Mungu, anasema Mungu ana mwana.
Musa, Daudi. Sasa 2:7 Zaburi.
Nitaihubiri amri.
Twende.
Bwana aliniambia, ndiyo mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Ehe. Mimi. Eh. Kwa hivyo Daudi nakubali Mungu ana.
Ana mwana,
Ayubu anakubali Mungu ana.
ana mwana,
Suleimani anakubali Mungu ana.
ana mwana,
Musa anakubali Mungu ana.
ana mwana,
Yesu anakubali yeye ni Waislamu anakubali ama wanapinga?
mwana wa Mungu.
Hawa ni makafiri.
Wamepinga alkufar.
Sasa nyinyi mnasema sisi ni makafiri, leteni sifa hiyo itupate, msituwekee. Sisi tunawekea sifa na jina. Sasa nyinyi tuambieni ni nini tunapinga? Tunapinga nani? Ni imani gani tunapinga? Nyinyi mnatuambia oh, mnasema Mungu ni utatu, ati kuna Mungu watatu. Tulisema kwa Biblia gani? Msomaji 8:6 Wakorintho wa kwanza.
Mwalimu, lakini kwetu sisi Mungu ni umoja tu, Mungu ni umoja tu, aliye Baba, aliye Baba ambaye vitu vyote vimetoka kwake, na kuna Bwana umoja, mwana wa Baba, aliye Baba.
Wakristo ati nani? Aliye na tunaye Bwana, tuna Bwana Yesu Kristo mwana wa nani? Na tuna Mungu mmoja aliye. Sasa mnatuletea Mungu watatu, mnatolea wapi? Ama hiyo Biblia ni Korani? Hiyo ni Korani imesoma. Na waulize Waislamu hapa Isili, mtuambie ili tuwe makafiri, tumepinga nini? Tuambieni. Si kutuwekelea ukafiri, ukafiri ambaye hatuko. Mimi nimewawekelea ya kwamba nyinyi mumepinga Musa, nyinyi mumepinga Suleimani, nyinyi mumepinga Ayubu, nyinyi mumepinga Daudi, nyinyi mumepinga Yesu, nyinyi ni makafiri kweli. Sasa njooni leo mtuambie kweli sisi ni makafiri, sawa? Tumepinga nini? Tuambieni. Sasa mnatuita makafiri, makafiri na hatuna sifa hiyo. Nyinyi mna sifa hiyo. Nimetoa aya kwenye Qur'ani ya kwamba, msomaji nisaidie, Qur'ani 72 mstari wake ni wa pili.
Ndiyo mwalimu.
Makafiri wengine ni majini.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini ilisikia Qur'ani ikasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, nasi tumeiamini, wala hatutamshirikisha yoyote na Mola wetu.
Sema twende. Ilifanyaje? Ikasemaje? Aha, ndio inafanyaje? Kwa hivyo na wala aha,
Hakujifanyia mwana
hakujifanyia mke.
wala mwana,
Kwa hivyo majini wanasema Mungu hana.
hana mwana.
Kwa hivyo wanapinga nani?
Wanapinga manabii waliotangulia, makafiri, makafiri, makafiri
Kwa hivyo hata majini ni Waislamu ni majini ni wanapinga manabii walio.
waliotangulia.
Sasa ni mjadala gani ingine inaendelea hapa?
Akatoa 4:171 eti Yesu ni kiumbe tu.
Unajua sasa, unajua kitu moja, Mama mtu anaitwa Paulo.
Ndiyo mwalimu.
Hawa watu siwafuate nje ya mada. Wacha nikufundishe kujadili na hawa watu. Funika mada iko Yesu kama ni kiumbe.
Sawa mwalimu wangu.
Funika hapo. Sasa unafikiri watu ambao wanafuatilia hapa si watu werevu? Wacha atapata nje. Mada nishampiga nyundo, ajibu hoja, nimtambue.
Hadi wameleta kikao ya dharura.
Asante, asante, asante. Asante Ndacha, naona unajua kuchunga muda wako, hujaongeza hata sekendi. Na mimi nimekuwa huko, nilikuwa nasikiza tu ile wakati unasema nabii gani alisema Mungu hana mtoto, si nje ya mada. Mada ni makafiri hapa. Kinachofanya watu wawe makafiri ni nini?
Ameruka
Au sio?
na
Alafu jambo la pili, mi kama mwenyekiti sipendelei pande yote. Sijaona andiko hata hili, hata maelezo Waislamu ni nini?
wakafiri.
Hakuna, sijaona. Lakini mwalimu anachofanya ni kulalamika nini, kulalamika. Sasa hapa utalalamika hapa, nakupandishia nyuki. Takbir!
Allahu akbar.
Nyuki kazi yako ni kushambulia. Anwar Mahamud Abdi, kazi kwako hiyo, ndo kazi yako tu. Wewe maliza, funga chapter, usimwache. Kwani wewe ndio ulimwambia kwa Mkristo? Ama kama wewe ulimwambia mbembeleze, yeye ndiye alimwambia mtu Mkristo. Na kazi ya nyuki ni nini?
Hapana,
Ni kushambulia. Wewe shambulia tu.
Kwanza Ndacha amenifurahisha sana, amekubali yeye ni kafiri, lakini anataka aonyeshwe tu ni nini alipinga. Sijui kama mmesikia hiyo. Alisema yeye ni kafiri kweli, na kafiri ni mpingaji. Sasa nataka tu tumuonyeshe ile kitu alipinga ndo akubali yeye ni kafiri. Ama hakusema?
amesema
Kitu ya kwanza unapinga Mungu, unasema Mungu ni watatu. Usilete takia hapa, usilete kuficha imani. Si wewe ndo unasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Leo amekuwa Mungu ni moja. Yaani umekuja kwa Waislamu unabadilika sasa, unasema Mungu ni ngapi? Akienda kanisani Mungu ni ngapi? Tatu.
watatu
Lakini hapo umemwonea.
Yesu ni Mungu.
Ulisema ni kafiri mzuri, amesilimu.
Oh, amesilimu eh? Sasa kitu ya kwanza, Qur'ani ni nini? Je, ni hadithi ya kujitungia? Hapana. Qur'ani ni maneno ambayo yanakuja kusadikisha yale yaliyokuwa kabla. 12 111 Qur'ani. Soma kwanza niweke sawa hiyo.
12 12.
111. Nasemaje?
Bila shaka katika hadithi zao hizi limefundishwa kwa yenye akili, si maneno yaliyozuliwa,
Bila shaka. Ehe. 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 Hii si maneno ya yaliyozuliwa, bali ehe, ni hakikisho la yale
bali ni hakikisho la yale yaliyokuwa kabla yake.
ya yaliyokuwa kabla yake. Qur'ani imekuja kutuhakikishia yale yaliyokuwa kabla yake, Taurati, Zaburi na Injili. Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia vile vile amekuja kusadikisha manabii waliotangulia. 37 37 niweke sawa. Sasa kama yeye ni katika wale makafiri waliotangulia, je, katika wale waumini walioamini Mwenyezi Mungu, je, sisi tumo waliotangulia? Nitakuonyesha hapo, soma hiyo
37 yake 37 inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, Nabii Muhammad si mtunga mashairi mwenda wazimu, bali ameleta haki
inasemaje? Ehe, na Nabii Muhammad si mtunga mashairi, mwenda wazimu, bali ehe, Mtume Muhammad ameleta haki na
na amewasadikisha mitume waliotangulia.
unaona hiyo maneno safi kabisa, amewasadikisha wale mitume waliomtangulia. Sio hao ambao unawataja kina Yohana. Pili, hakuna mahali Mungu anasema mimi Mungu nimekuzaa wewe Daudi, hakuna. Hii ni reported speech, kila wakala imewekwa tu ndani. Wapi aya Mungu anasema mimi nimemzaa Daudi? Kama wewe ni kweli. Amesoma Mithali 34, mbona hukuanzia moja? Hiyo sio maneno ya Sulemani, ni maneno ya mtu wa kawaida tu, mpita barabarani anaenda kula githeri yake, umeandika hapo unasema ya Mungu. Mithali 34.
Mithali
Tena ni swali ile, soma kwanza 34 kisha urudie 31. Angalia huyu, hata Biblia hajui. Yaani hata klasi ya Bible study hajaenda. Waislamu takbir. Sasa huyu ni mtu wa kumwamini? Watu wanakushangaa tu. Na mimi namuadvise Ndacha tu.
ngapi mwalimu?
Mimi namuadvise Ndacha. Hawa Waislamu na Wakristo washachoka na wewe. Tafuta kazi ya kuwa conductor bana, imekushinda. Soma hiyo.
Mithali 30.
Takbir.
Allahu akbar.
Wakristo na Waislamu wamekuchoka, ni story tu nini kelele ya nini? Piga kelele stage, utabeba watu. Soma hiyo.
30 ngapi mwalimu?
Hiyo sema 34 Mithali.
34 Inasema, na ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini?
Inasemaje? Nani nani? Ehe.
Na ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake?
Ehe. Endelea.
Na nani aliyeyafunga maji ndani ya nguo yake?
Ehe. Endelea.
Na nani aliyefanya imara cha zote za nchi, ncha zote za nchi?
Ehe. Endelea. Ehe.
Jina lake ni nani?
Nani? Ehe.
Na ni nani jina la mwanawe?
Eh. Unaona, hiyo ni swali imeulizwa nani?
Kama mwajua.
Ehe. Ni swali imeulizwa, nani anayeuliza? Huyu anasema ni Sulemani, wewe mwongo. Hiyo ni 34, teremka juu moja. Unafikiri Biblia hatujaipitia? Wewe unasingizia Sulemani hapa. Toa aya, Sulemani anasema Yesu ni mwana wa Mungu, ni kuwa Mkristo sahihi. Kama yeye ni mwanaume. Angalia huyu. Wewe unaamini Yesu ni mwana wa Mungu? Wapi Suleimani anasema Yesu ni mwana wa Mungu? Wapi Daudi anasema Yesu ni mwana wa Mungu? Wapi Musa anasema Yesu ni mwana wa Mungu?
Alafu wewe utakuwa Mkristo wa kwanza Profesa Nairobi University.
Saa hii inakuwa Mkristo. Imebaki tu suti ya juu niseme haleluya. Soma hiyo.
31 ngapi?
Kisha tunarudi kwa Jehova matatani. Hapa hatubahatishi, tunakwambia ukweli. Wacha kudanganya umma, wacha kudanganya watu, watu washachoka na wewe. Najua hata cheti ya kuwa kondakta huna, siku hizi ni form 4. Soma kwanza.
30 aya yake 1 inasema nini?
Inasemaje? Ehe.
Maneno ya Aburi bin yake.
Ehe. Unaona, ni maneno ya mtu tu. Wewe unatuletea maneno ya watu. 31:1.
Inasema maneno ya mfalme Lemueli aliyefundishwa na mama yake.
Ehe. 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 Aliyofundishwa. Wewe unatuletea story ya madhe na mtoto yake. Mbona usitafute maneno ya Mungu, unaleta maneno ya kila wakala nini wewe? Rudi kwa Yehova matatani.
Inasema nini? Kitabu hiki kimetokana na hitaji la watu wengi
Kitabu hiki kimetokana, kitabu gani hicho? Yehova matatani. Unaambiwa imetokamana na hitaji la watu wengi.
wa Mungu wanaotaka kujua Biblia inasema nini kuhusu
Ehe. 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 Endelea. Ehe. Ehe. Unaona, hii ni kitabu imeandikwa, Biblia inasema nini kuhusu Wakristo?
Wakristo na historia ya kubuniwa Ukristo uko vipi?
Ehe. Ehe. Endelea. Sikiliza tena.
Wakristo halisi
Ehe. Wakristo halisi, huyu ni bandia.
wenye kujua ukweli wanakikubali kitabu hiki.
Wenye kujua ukweli. Oh, kumbe wanakubali hiyo kitabu. Wao mbona wanakataa sasa? Kwa sababu yeye ni Mkristo bandia. Wanakubali hii kitabu. Inasema aje? Ukurasa 198.
Yesu ni shetani.
Ukurasa 198. Wakristo halisi wenye kuusoma Ukristo wanakubali hicho kitabu. Wao unakataa kama nani?
Inasema nini?
Hii ni bandia tu, atafute kazi ya kondakta kama tulivyosema. Soma hiyo. Sikiliza sasa,
Wakristo hawa wenye kuamini kuwa Ukristo kama dini ni makafiri, ni makafiri, ni makafiri, washirikina, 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 tena tena wafadhili wa imani.
Wakristo hawa kina Tasha wenye kuamini kuwa ehe, ati nini? Ati nini? Endelea. Ati nini? Ati nini? Endelea tena. Oh, kumbe ni kafir bin mushrik bin mfudhuli. Kisha unakuja unabahatisha nini wewe? Hii ndiyo haki. Sasa nauliza, waliotangulia mbele wa Kristo ni kina nani? 59:10 Qur'ani.
51.
Hakuna mtu mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu aliwatangulia Waislamu katika imani, hamna. Lakini kama ni ukafiri, mmetangulia. Soma hiyo 59:10.
59:10 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Suratul Hashr, soma.
Hashr inasema na kadhalika na kadhalika, wapewe mali haya Waislamu
Inasemaje? Na kadhalika. Ehe, wapewe mali hao Waislamu waliokuja baada yao wakawa ehe, waliofanyaje?
waliokuja baada yao wakawa wanapendana na Waislamu na Waislamu waliotangulia.
Waliofanyaje? Tangulia. Kumbe waliotangulia ni Waislamu Waliokuja nyuma ni Waislamu, nyinyi mko wapi? Waliotangulia ni Waislamu, waliokuja nyuma ni Waislamu, nyinyi mko wapi? Where are you my friend? Anza research sasa.
9
Sasa amerudi anasoma Yehova Matatani. Anaanza research sasa. Hey, na ala khawata, kwani tulikufanya Mkristo?
9 9 yake ngapi?
Soma hiyo. Inasemaje?
9 yake ngapi?
100. Aya yake 100.
100 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Na wale waliotangulia, na wale waliotangulia wakawa wa kwanza katika Uislamu.
Ehe. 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 Unaona, waliotangulia wakawa wa kwanza katika, nyinyi ni wa kwanza katika ukafiri, sisi ni wa kwanza katika Uislamu.
Uislamu. Uislamu.
Shida iko wapi? Waislamu takbir!
Allahu akbar.
Game hiyo ni draw. Tumemaliza hiyo story. Sasa tafuta dini my friend. Dini huna, Ukristo si dini. Unajigamba kwa wewe ni kafiri uliyetangulia. Mimi mwisho namalizia. Kwa hivyo, unajua Said alisema nataka Sheikh Ibrahim. Sasa ikiwa mwanafunzi anakupeleka hivi anakukaranga, nikiwacha Sheikh Ibrahim si utakimbia? Atakuja hapa.
Atakimbia bila viatu.
Takbir!
Allahu akbar.
Yaani mwanafunzi wa Sheikh Ibrahim anakupeleka mbio. Sheikh mwenyewe akija, si kanisa itafungwa? Si utaacha kuhubiri? Waislamu takbir! Mwenye.
Andacha amechukua dakika 10, 12. Nakupa 5 kabla tuingie kwa swali. Njoo ujitetee. Auliza swali hapo hapo, uliza swali nikupe mwalimu.
Asante. Kwanza, kitu cha kwanza ningetaka nisomewe kitabu ambacho Anwar anakisoma, kinaitwa Yehova Matatani. Sasa Waislamu, naomba tukue, unajua katika hii mijadala tuache ushabiki. Unajua hii ni maneno ya Mungu tunaongea hapa, hakuna mzaha. Kama nyinyi mna mzaha, mimi sina mzaha. Kama kuna mzaha mko naye, mimi sina mzaha. Mimi hapa niko serious katika kile nafanya. Sasa nisomee ukurasa wa 97. Naomba kuanza kuuliza Waislamu wangapi wanakubali Yesu ni nabii wa Mungu? Waislamu wangapi hapo? Aya, sasa nisomee hapo.
Inasema katika kitabu kinachoitwa Yehova Matatani,
Yesu.
Yesu ana shetani.
Soma vizuri.
Yesu ana shetani.
Waislamu wangapi wanasema Yesu ana shetani? Nauliza hivi, Waislamu wangapi wanasema Yesu ana shetani?
Kipengele yake ya 18.
Ndio.
Yesu ni shetani mwenyewe.
Kwa hivyo Yesu ni Wakristo, Waislamu wangapi wanasema Yesu ni shetani mwenyewe?
shetani mwenyewe.
Kwa hivyo naomba si namchukue hii video nisugusie. Waislamu wangapi wanasema Yesu ni shetani mwenyewe? Zungusha, zungusha kamera. Zungusha kamera. Kwa hivyo Waislamu wa Isili wanasemaga Yesu ni nabii wao. Leo wamesema ni shetani mwenyewe. Basi kaa. Kaa, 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 kaa. Asante kwa kuongoza hawa watu kusema Yesu ni shetani. Kumbe nyinyi ndio mnatukana manabii. Kaeni. Asante. Kwa hivyo kuanzia leo ile Biblia ikisomwa hapa Isili ukasikia Yesu, basi unasikia ni shetani tu. Mmefanya vizuri. Mmefanya vizuri. Sasa swali yangu sasa, msomaji, mada ya leo si ni makafiri?
Mwalimu, Ndio.
Mada ya leo ni akina makafiri?
Kina nani makafiri?
Nauliza, mimi nimetoa andiko, nisaidie Yohana 10 mstari wake wa 36.
Je, Yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, Ninyi mnamwambia na kufuru.
Swali. Ndio. Twende. Kwa nini?
Kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Sasa katika Biblia Yesu alisema mimi ni mwana wa Mungu, na sisi Wakristo tunakubali, hatupingi. Sasa Waislamu nyinyi mnapinga Yesu ni mwana wa Mungu, ndio tunawaita makafiri. Naomba kwa aya yoyote, nabii yoyote amewahi kusema Mungu hana mwana kando na Qur'ani na Muhammad, akipatikana nabii yoyote amewahi kusema Mungu hana mwana isipokuwa Muhammad, mimi nasilimu leo.
Haya, Waislamu takbiri. Inna lillahi. Haya, Ustadh Ibrahim, Sheikh wetu, kwanza rekebisha hiyo ya Yehova matatani, alafu ujibu swali. Rekebisha hiyo ya Yehova matatani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kabla sijamjibu Ndacha, mimi nilikuwa nafikiriaga Ndacha ni profesa, ijapokuwa kila wakati ananikimbia. Saa hizi anapiga hanja, huyu mzee ndiye anamtaka, lakini kwa sababu ya mguu namuhurumia, kwani mguu ndio inaongea. Hii yote ni mapupa tu ya hanja. Kwanza ametoa kitabu na ametoa maneno yaliandikwa kwa kitabu, na aliandika si Muislamu bali ni Mkristo. Mkristo akasema katika kitabu hicho ambao inasema Wakristo wengine wote ni waongo, Yesu ni shetani. Akauliza wangapi wanasema Yesu ni shetani? Sisi Waislamu tukainua mkono. Kwa sababu gani? Kitabu imesema Yesu ni nani?
Shetani.
Na Yesu anatajwa na Waislamu ama Wakristo?
Wa Kristo.
Wangapi Waislamu wanasema Isa ni shetani? Mwenyezi Mungu aliweka ahadi kabla hata Yesu kuzaliwa, wakati mama yake alimwombea dua, wa inni samaituha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyataha min ashaitani rajim.
Inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytani rajim.
Namuomba Mwenyezi Mungu amlinde huyu mama Maryam, mama ya Mariamu anaomba amlinde Mariam na kizazi cha Mariam. Kizazi cha Mariamu hakuna mwingine ila ni Isa bin Maryam. Inataka elimu, sio kuvaa suti tu. Akauliza, wapi manabii walisema Yesu si mwana wa Mungu?
Sijauliza hivyo.
Aliuliza nini? Ulize Sheikh tena, rudia. Unajua ukinionaga usibabaike bana.
Ibrahimu, kwanza wacha niwaambie kidogo tu, kidogo tu, sikiliza.
Mimi naomba uweke swali lako sawa, utarudi hapo.
Nitauliza tu, naomba tafadhali. Mimi sijakuja vita ya moja kwa moja na situkani Ibrahimu, na usinikae kama unaniingilia mimi, wenda kwa hoja yangu. Sasa mimi nimeuliza hivi, katika manabii kunaye nabii amewahi kusema Mungu hana mwana isipokuwa Muhammadi na Qur'ani?
Asante sana, swali nzuri. Sasa yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye alikuja kusadikisha yaliyokuwa kwa manabii na akatuambia sisi tuamini hao manabii.
Sallallahu alaihi
Amana rasul bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin wa qalu.
Rusuli. La nufarriqu min rusuli. Sami'na wa ata'na.
Kama sasa kitu ambaye alikuja kusadikisha na akasema tuamini na sisi tukubali, tukaamini na kubali, basi sasa si mambo imekwisha.
Ameshindwa kujibu.
Wapi nabii anauliza ambaye anasema Mungu hana mwana? Manabii wote walisema kwa Taurati, kwa Zaburi, kwa Injili. Sasa yeye akitaka tukuje kwa hiyo mada, Taurati alete hapa juu ya meza, Injili alete
Hakujua.
Juu ya meza,
hapa juu ya meza, Zaburi alete hapa juu ya meza, alafu sisi tufanyaje?
juu ya meza tuyajibu.
Sasa tutamuonesha wapi? Na hiyo manabii kitabu zao hakuna.
Amekauka. Unaona hiyo swali imepita kabisa.
Hii ingine iko hapa ni paukwa pakao, na muda yao ilipita. Yaani wapi Jomo Kenyatta alisema Uhuru ni mtoto wangu?
Hiyo ni story.
Hiyo ni swali ya kuuliza. Asalamu alaykum.
Wa alaikum assalam.
wakati amekuwa Uhuru Muigai Kenyatta. Haya, nimeona kuna Mkristo hapa ana swali na mwingine ule. Ako wapi? Niliona Mkristo ameniomba. Sawa, najua ni Muislamu. Mwachieni chairman jamani. Kuna mwingine hapa alikuwa na bag. Ako wapi? Ah, wewe njoo, mpe huyo, mpe huyo. Chukua mic hiyo, chukua hiyo mic.
Waislamu nyinyi ndio mnauliza swali.
Sisi tunauliza. Mimi nafasi nimetoa Waislamu waseme tumewafungia nje. Mzee wangu habari? Habari yako mzee wangu? Kwa majina?
Salimia. Majina ni Kennedy Mutuku, Evangelist.
Motuko. Evangelist. Una swali gani?
Mimi niko na swali.
Ndio, Mkristo lakini Muislamu Mkristo.
Mimi niko katikati. Mimi si Mkristo, mimi si Muislamu.
Lakini evangelist uko in between. Evangelist, Twende sasa, swali gani unalo?
Yes mwalimu. Swali yangu ni mtufunze kuhusu Musa, kazi ya Musa. La pili, mtufunze kuhusu Nabii Muhammad. La tatu, kuhusu Nabii Yesu Kristo. Na mtutia jua, twende mada ingine la maana. Mimi nimemaliza.
Asante. Ameuliza both. Nianze na nani? Na Ndacha, nianze na Muislamu?
Anza na Dani.
Ama nimeona hata mwalimu huyo ama Ndacha huwezi pata tena through. Anataka umfundishe kuhusu Musa, kuhusu Muhammad na kuhusu Yesu. Ingawa ni nje ya mada, lakini zungumzia, tutaja tu kwa dakika moja, tukugusa tu, sio mbaya, andaa kujua. Alafu
Haya, asante. Nafikiri swali limeeleweka, lakini ingawaje liko nje ya mada, nafikiri hatutakula muda sana, tutaitisha swali lingine. Sasa kwa mujibu wa Biblia, nisaidie Hesabu 12 mstari wake ni wa 5. Hesabu 12, tuulize Musa. Kwa hivyo Musa ni nabii wa Mungu. Alafu umeuliza pia Muhammad kama ni nabii. Nafikiri hiyo ni mada ya kesho, kwa hivyo usikose kesho. Sasa mimi nitakujibu tu kwa Musa. Sikiliza, soma.
Inasema katika 12:5,
Soma.
12:5 kitabu ni cha Hesabu, inasema hivi: Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili.
Hey. Kasema nini? Ehe. Hey. Naam.
Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono na nitasema naye katika ndoto.
Kasema nini? Ehe. Ehe. Hey. Ehe. Ehe. Hey. Kwa hivyo manabii wa Biblia wa kweli Mungu amejifunua kupitia ndoto na maono, na ni somo kubwa. Kwa hivyo kuelewa manabii, tunawaelewa waliozungumziwa na Mungu kupitia maono na ndoto. Teremka chini yake.
Inaendelea kusema hivi, na sivyo
Hey. Hey.
ilivyokuwa kwa mtumishi wangu Musa.
Kwa hivyo Mungu anasema mtumishi wangu ni nani?
Musa wa Mungu wa Biblia.
Kwa hivyo Musa ni nabii wa nani? Kwa mujibu wa Biblia. Kwa hivyo hakuna haja tuende mambo mingi. Nafikiri mada ya kesho ni Muhammad. Swali la pili ambalo nilikuwa nimeuliza tutaingia kesho hapo. Kwa mujibu wa Biblia tunamkubali Musa, na zaidi ya hapo kuna mafundisho mengi ambayo hatuwezi tukazungumza hapa. Asante.
asante mwalimu, asante mwalimu. Naona kwa hiyo nidhamu na hiyo heshima. Sasa ha? Nataka Muislamu wa nje, sitaki walimu. Muislamu wa nje ana swali. Mkristo ameuliza, alafu tumeingia no man's land. Nani Muislamu ana swali? Njoo. Njoo, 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 njoo Muislamu wa nje. Nataka niwapatie na kitakuwa muda mzuri maswali tuki.
Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, Wakristo, amani ya Bwana iwe juu yenu. Mimi swali langu nataka niulize tu swali rahisi sana. Nataka niulize swali rahisi sana pande wa Kristo. Tunajua kweli wamesema Yesu ni mwana wa Mungu na hiyo ndio ile wanakuwa na hiyo dhamira. Nataka Mkristo akuje anitolee andiko manabii wa kitambo walimwita Mungu Baba wakifanya maombi ama wale walimwita Mungu Baba, manabii wa kitambo. Sitaki katika agano nini, agano jipya, nataka katika Agano la Kale, manabii wote wale wa kwanza hadi wa mwisho katika Agano Jipya, mahali walimuita Mungu Baba. Hivyo ndo nataka na ikuwe na herufi kubwa basi.
Haya, kwanza nitaanza. Maybe Nuhu alikuwa nabii wa kwanza, wapi alimuita Mungu Baba? Akaja Ibrahimu. Tuchukue wale tu watano, ulil azmi mina rusul.
Min ar-rusul.
Mimi nitakusaidia, tukisema twende wote hatutamaliza, iwe tu ni topic. Na mimi nitaomba siku moja hapa itakuwa mwanzo mwisho, nyi Waislamu na Wakristo mnauliza maswali na wasimamisha hapa. Kama Muislamu namsimamisha, kama Mkristo namsimamisha, mpaka kieleweke. Tusemeni la ilaha illallah. Sasa pande ya Wakristo sijui ndaacha nani mwalimu? Wapi Nuhu alimuita Mungu Baba? Wapi Ibrahimu alimuita Mungu Baba? Wapi Musa alimuita Mungu Baba? Kwa sababu yeye ndio aliyopewa sheria. Alafu kama kutakuwa sababu ukisema uzungumzie wote itachukua muda. Kwa watatu ambaye sisi Waislamu tunaamini ni katika wale ulil azmi mina rusul. Kwa hivyo uwanja ni wenu kabisa. Wapi Nuhu alimuita Mungu Baba, Ibrahimu akamuita Mungu Baba na Musa akamuita Mungu.
Haya, kwanza kitu ya kwanza mwenye ameuliza swali nataka nikujibu kama ulivyouliza.
Na nikiwa na kujibu nikukumbusha kwamba swali niliyouliza haikujibiwa, na tena walimu ambayo walikuwa watakikana waniulize swali walikaa chini. Sasa naomba kwanza unisaidie kitabu cha Kutoka,
Kutoka
kitabu cha Kutoka 6 mstari wa 2.
6 mstari wake ni wa pili.
Kwanza kitu ya kwanza, Mungu anajitambulisha, anaenda akijitambulisha kizazi baada ya kizazi, anaenda akijitambulisha. Kwa hivyo alijitambulishaje huko? Sikiliza.
Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia,
Mungu alisema na Musa akamwambiaje?
mimi ni Yehova,
Mimi ni Yehova
nami nalimtokea Ibrahimu
na nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi,
na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova
lakini kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
sikujulikana kwao.
Kwa hivyo amejitambulisha kwa Musa Yehova. Simama hapo, sawa eh?
Ndiyo
Amekuja akajitambulisha kwamba ni Yehova, ni jina lake, sawa eh?
Yehova, ndiyo, ndiyo.
Sasa katika kitabu hicho hicho cha Mwanzo 6 mstari wa kwanza,
Mwanzo 6 mstari wake ni wa kwanza.
huko ndio kuna akina Nuhu. Soma
Inasema, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu, wana wa Mungu,
ndio maliza. Ati nani? Kwa hivyo Mungu aliyejitambulisha akaitwa Yehova, Mungu Mwenyezi, katika kitabu cha Mwanzo 6 kinachoongelea habari za Nuhu, anasema ana wana, kuna wana wa nani?
wa Mungu, wa Mungu
Kuna wana wa nani? Hao wana wa Mungu watamuitaje Mungu?
Baba.
Katika kitabu cha Mwanzo.
Cha Mwanzo.
Hiyo nafikiri nimekujibu. Sasa nikija sasa kwa huyu, kwanza kitu ya kwanza, Waislamu na waahidi, kama huyu ndiye mwalimu wenu Ibrahimu amesema nimemkibia, naomba mdahalo wangu mimi na huyu mzee. Amesema si mguu inaogea. Kwa hivyo kwa sababu si mguu inaogea, kesho aachiwe mjadala mimi na yeye mpaka fainali.
Kesho hakuji.
Sawa, kesho nitajibu. Wewe ngoja niko dakika zangu 5. Sasa nilishajibu swali. Nishajibu swali. Sasa hiyo ndio shida yenu mie. Unajua kelele ya nini? Kama sijajibu, kwani huyu nilimuuliza swali? Wewe ulisikia kama niliamka kwamba hujajibu? Si mimi nimekuja baadaye, namwambia hakujibu. Nilikaa kimya. Mimi sikumgabania. Nilikaa kimya mpaka nikapata maiki ndio nikaongea. Lakini sikiingia tunaniongelesha. Hiyo si nidhamu. Sasa msomaji,
Mwalimu,
naomba unisaidie kitabu kinaitwa Kutoka 4:24, 23.
4:23 kitabu ni cha Kutoka. Inasema hivi katika 4:23 kitabu ni cha Kutoka.
Ndio.
Nami nimekuambia.
22, 22.
22 inasema, nao mwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi,
Twende. Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi. Ni nani? Kwa hivyo Musa anaambiwa na Mungu amwambie Farao, Israeli ni Israeli.
ni mwanae, mwanae,
Kwa hivyo Musa anasema Mungu ana nani?
ana wana, ndiyo,
Sawa eh? Lakini hawa wanasema Mungu hana, lakini Musa anasema Mungu ana.
hana mwana, ana mwana kabisa.
Si wanampiga Musa, ndio wanakuwa makafiri kwa kumpiga Musa na kupiga manabii wengine.
Makafiri, manabii wengine.
Akaja akasema ate mimi napinga ate Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, ate naamini hivyo. Mimi siamini hivyo. Mimi naaminije? Wakorintho wa kwanza 8:6.
Lakini kwetu sisi Mungu ni umoja tu, aliye Baba, aliye Baba.
Kwetu sisi aliye nani? Hapo imesema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Lakini kwetu sisi Mungu ni umoja tu, aliye Baba.
Na hivyo ndio naamini.
Hivyo ndivyo tunavyoamini.
Sisi hatupingi, si ndio?
Ndio wanapinga.
Wao wanapinga. Nikauliza, sisi tunapinga nini? Tuelezeni ili tuwe makafiri. Nyinyi tushapata nyie mnawapiga manabii. Nyinyi sisi tunapinga nini? Mada inaenda kuisha, hamjibu. 9-0 today.
Inna lillahi. Kama kuna wale jamaa wa Subaru wamshike huyu kijana. Wewe unakuja kuuliza, unajua jibu haliwezi kupatikana. La ilaha. Ameuliza wapi Nuhu alimuita Mungu Baba, au Ibrahimu alimuita Mungu, au Musa alimuita Mungu nani? Lakini ni sawa, hiyo ni swali ngumu rafiki yangu, acha tukafanye homework kesho kuja. Ilikuwa tu ni hivyo na dalili, kila kitu kinakwenda kwa dalili, au sio? Haya.
Huyu ananitaka huyu.
Sana.
Alafu mada anasema Muhammad
Mada kesho, kama Muhammad ni mtume,
kama Muhammad ni mtume. Sasa sisi wote, nyinyi wangapi wanamjua Muhammad kuwa ni mtume? Sasa unakuja kutuambia nini? Wewe lete mada ya sawa. Muhammad na Yesu nani katumwa? Who is the universal messenger? This is an international topic. Kuja tu hii mada ya Muhammad mtume, hiyo nafundishaga msikitini.
Anaogopa.
Wewe unataka kuja hapa tu, nani makafiri? Upinge tu, upinge tu. Nani Muhammad si mtume, upinge tu. Anataka nani kampa Muhammad utume? Ndio anataka kuleta hapa. Hiyo mambo tulidili naye zamani.
Kwa hivyo umeogopa mada ya kesho.
Sifanyaki debate ya utoto.
Kwa hivyo mada ya kesho nibadilishe.
Leta mada ya sawasawa.
Nikuwekee ingine.
Yesu na Muhammad nani katumwa kwa ulimwengu mzima? Usikimbia kama vile ulikimbia Busia.
Wacha nikuwekee mada.
Lete.
Wacha nibadilishe. Haya, sikilizeni. Mimi naweka sasa mada hivi. Kati ya Paulo na Mtume Muhammad, nani mtume wa Mungu?
Hakuna shida. Paul anataka, very good. Paul, Paul. He came P, he came to preach A against U universal, the law. He came to preach against universal law.
Imepita hiyo?
He can't understand that.
Imepita.
Kwa hivyo hiyo tutakuja.
Imepita.
Kwanza hiyo mada iko tayari.
Ah, sawa sawa basi. Chonjo kabisa.
Kati ya Muhammad na Paulo, nani mtume wa Mungu?
mtume wa kweli.
Kabisa.
Utaniambia kule Paulo alikuwa mtume. Sasa tutakuja kesho. Sasa
Na msimsaidie huyu tu.
anababaika hiyo. Unajua huyu Ndacha anaendaga na crowd.
Mjibu ule swali time, kwa sababu ya time.
Ngoja kidogo. Ndacha anaendaga na crowd. Anaenda na crowd. Alafu anaambia msomaji wake anajibu na yeye anajibu. Anajibu na yeye anajibu. Yaani anajijibu, anakuwa katuni. Hapa tunataka facts. Umeulizwa swali na kijana very simple. Kisha akajijibu yeye mwenyewe kwa ile swali la kwanza aliulizwa. Nabii gani ambaye alisema Mungu sio baba? Akajijibu, akatoa Kutoka 6:2.
Utashikwa na vijana wa Subaru. Hiyo swali ni ngumu sana, ni mbaya.
Mungu akamtokea Musa akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, sio mimi Mungu Baba. Mimi Mungu Mwenyezi, sio Mungu nani? Akaenda huko kwa Kutoka 4:23 Israeli na kuongeza ingine Efraimu 31:9, maneno ya hadithi na paukwa. Hatutaki.
Paukwa pakawa.
When you are asked a tomato, give the person a tomato.
Yaani hawa wataweka muda.
If you bring chili sauce, you bring a problem.
Sijui kama nitakanyaga kwa
Swali langu, Qurani.
hamna kitu.
Ati Yesu alisoma Biblia.
Yesu alisema Biblia na Quran gani ilikuja kwanza? Quran ilikuja, Biblia iliandikwa mwaka 1520. 1520, just recently. Lakini Taurati ilikuwa, Zaburi ilikuwa, Injili ilikuwa. Lakini Biblia haikuwa. Hata babu yangu, babu yangu ni mzee kuliko Biblia. Biblia ya kwanza iliandikwa na mtu anaitwa
William Tinda.
William Tyndale. Ikakuja ikatranslatiwa, ikabadilishwa under King James in the Pontifical Bible Commission House mwaka 1611 ndipo ikakuja King James. Hakuna mahali Yesu alisoma Biblia. Salamu alaykum.
Jazakumullahu khair. Waislamu, kesho tuwaini mada. Je, kati ya Muhammad na Paulo nani mtume wa kweli?
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.